Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Mwenge wa Kaunti. Leo tukizungumzia mipangilio ya jiji. Tumezungumzia changamoto chungu nzima, iwepo ni masuala ya ujenzi wa kiholela, ujenzi kupanua miji, jinsi ya mikakati inayotekelezwa na serikali za kaunti kuweza kuhakikisha kwamba uwekezaji unaendelea. Lakini pia tuzungumzie changamoto ambayo imetokea mara kwa mara, ambao ni ujenzi wa kiholela ambao unaidhinishwa na baadhi ya serikali za kaunti, maafisa wakihusika, na panapotokea janga unakuta kwamba kwa wale ambao waliohusika inakuwa ni vigumu kuwapa adhabu kwa sababu kisheria kwa mtu ambaye amehusika katika ujenzi wa kiholela kuna sheria ambazo zinamlinda mwananchi ama aliyeathirika, lakini kwa taifa hili kwa muda sasa imekuwa ni vigumu. Tunajua kwamba jumba linapoporomoka, licha ya kwamba mtu alipuuza maagizo aliyopewa ujenzi, kitu cha kwanza ni kwamba yule mmiliki anatoweka. Anapopatikana siku mbili tatu anapelekwa kotini. Baada ya hapo unakuta kwamba ile kesi inadidimia kabisa na mwishowe kutokomea. Tueleze mtazamo wako kama msimamizi katika shirika ambalo linahusika pakubwa katika masuala ya sheria pia.
Kwa kweli hili ni swala nyeti vile umesema. Kuna ushahidi kwamba nyumba zinaanguka, zinaporomoka, watu wanaathiriwa, na hili ikipelekwa kotini, watu wakishtakiwa, ushahidi unapotea, kitu kama hicho. Mimi kama katibu wa shirika la wahandisi, Institution of Engineers of Kenya, na tunashirikiana na Engineers Board of Kenya, ile bodi inawasainisha wahandisi. Tumeongea na members, tukawaambia vile wanafaa kuepuka hizi mambo mbaya. Lakini niseme hivi, wahandisi Kenya wamehitimu. Wewe kama mwekezaji, kama unajenga nyumba yako, uko na njia ya kupata mhandisi amehitimu. Na ukipata mhandisi amehitimu, nyumba yako itakuwa nzuri, haitaanguka. Lakini tunajua kuna wengine bandia, na hao bandia hawatakulipisha kama mwekezaji, na wewe unaenda kwao, unawatumia, wanafanya ukora, unajenga nyumba yako inaporomoka. Huyu mtu hata akipelekwa kotini, hakuna vile utaweza kutoa ushahidi kwamba amehitimu, ako na stakabadhi zinazofaa. Na ndio maana tunasema tumeendelea kushinikiza wananchi waweze kufuatilia mpangilio ulioko, waweze kuenda kwa bodi inayoratibu wahandisi, Engineers Board of Kenya, na sisi kama society ya wahandisi tunawajua wale wamehitimu. Ukiwa involve kwa nyumba yako, nyumba yako haitaanguka, kwa sababu nyumba ikianguka na mwenye ulihusisha kwa hiyo mjengo hajahitimu, ni mhandisi bandia, hata huna njia ya kufuatilia. Lakini pia wenye wanasimamia hizi mijengo pia wamakinike. Kama ni mahakama imakinike, kama ni prosecutor wamakinike. Kwa nini nyumba inaanguka? Watu kama ni wahandisi bandia walihusishwa na ufuatie sheria kufuatilia wenye walikufa, wenye waliumizwa, kwa sababu hiyo ni criminal offense. Hii kitu si ya juzi. Kutoka kitambo kulikuwa na Code of Hammurabi, huko Babylon, ancient Babylon. Sheria ilikuwa ukijenga nyumba na inaanguka, wewe utauliwa kama hiyo nyumba imeua mtu.
Unapewa.
Sheria imekuwa kutoka enzi za kale, hata sasa kuna sheria. Kwa hivyo wenye wanafuatilia hizi mambo wanafaa pia kuwa makinike. National Construction Authority wamakinike, Department of Public Works wamakinike, kwa sababu tunaona vile watu wawekezaji wanapoteza, tunaona vile watu wanakufa nyumba zikianguka, na ushahidi kama huko tuweke watu jela ndio wengine waweze kuogopa. So ni swala nyeti kweli, lakini kuna njia ya kuweza kutoka kwa hii shida ngumu yenye tumeshuhudia.
Bwana Kang'au, kwa bahati mbaya utakuta masuala ambayo tunazungumzia ambayo ni changamoto ni masuala yanayojirudia ofisini na hata katika sehemu za makazi na biashara. Kwa mfano, nakumbuka wakati wa tukio hili la gesi lililotokea Embakasi, Gavana Sakaja alipofika pale aliagiza kwamba maafisa wake lazima wafunge sehemu zozote za kibiashara kama zile katika sehemu za mtaani. Hilo hatuwezi kuthibitisha kama limetekelezwa, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba muda mchache kutoka sasa utakuta sehemu kama zile Hata ile ambayo ilitumika kwa masuala ya gesi pengine utakuta kwamba ni yenye kuendelea na shughuli kama zile. Sasa sijui ni utaratibu gani, sheria zipi tena tuweze kutunga, ni maadili gani tena maafisa au hata wananchi wawe nayo kuweza kukomesha changamoto kama hizi katika mipangilio ya miji.
Katika mipangilio ya miji, asante sana Nimrod. Sisi kama wasanifu ujenzi ndio sisi tunakuanga kwa mwanzo mwanzo tunaanzisha mijengo kwa kuchora. Tumekuwa na kitu tunasema tumeanzisha ya sisi wenyewe kama consultants, tunasema kumulika mijengo. Tunafanya public participation, tunaambia wananchi kwa social media kama wanaona kitu mbaya, juu vitu mingi kwa hii enzi ya social media, ukipata kitu imefanyika, mtu aweke kwa social media, inapaa kwa ukweli. Ndio tunaambia wananchi wenzetu, ukiona kitu nyumba imepata crack, kitu imefanyika mbaya, weka na sisi tutaendeleza, ndio tupate, ndio tusaidie hao ambao wanafaa kusupervise waangalie hiyo maneno. Juu nchi ni kubwa, kaunti ni kubwa, na tunafaa tuangalie kila mahali.
Bwana Kang'au, wacha nikuulize swali la kizushi na la kibinafsi.
Yes.
Kunao wale ambao ni maafisa kama wewe wasanifu ujenzi ambao kwa bahati mbaya wanatumia njia za mkato.
Kweli.
Nimepata sehemu ya ardhi, pengine hata sikuipata kwa njia halali. Nikaja nikakwambia nichoree ramani ya nyumba ambayo nataka unijengee, na iwe ni sehemu ya kibiashara, lakini ni sehemu ambayo iko katika sehemu za kaunti. Unafahamu fika kwamba katika upekuzi wako, maanake najua pengine na nyinyi pia hutumia mbinu zenu, unafahamu kwamba jinsi nilivyopata sehemu ile sio kwa njia halali, jinsi nilivyopata hata idhini ya ule mjengo ambao nimekuambia unitengezee sio njia halali, lakini bado unakubali kuendelea na mpangilio kama ule. Nizungumzie pia kuhusiana na maafisa walioko katika sekta hizi ambao pia wameshiriki masuala kama hayo, kwa sababu majengo kuanguka sio kwamba hakukuwa na msanifu ujenzi, hakukuwa na mhandisi na kadhalika, walikuwepo,
Asante Nimrod. Ni ukweli kabisa. Tuko na colleagues wenzetu ambayo wamekuwa kwa mambo kama haya. Ile tumefanya sisi kama wasanifu ujenzi, we have what we are calling ile kitu tunaita collective responsibility. Wale ambao tunajua wako na hiyo tabia, na si wengi, tumewatangaza kwa bodi yetu, tunapatia bodi yetu hiyo ushahidi, na tunafuatilia kuhakikisha hao watu wametolewa kwa ile orodha ya ambao wako na registration ya kufanya hiyo kazi. Kisa na maana wasiendeleze hiyo hoja mbaya. Lakini pia tunaongelesha wenzetu juu hatuko wengi sana. Nikiona rafiki yangu amefanya hivi, tunaenda tunamkaa na namwambia ukweli wa mambo, hii si vizuri. Na pia kwa vikao zetu tunaongea kwa juu ya meza, naambia mhandisi mwenzangu umefanya hivi na si vizuri, ndio tuendeleze na tukue na collective responsibility. Na pia bodi zetu zinapatiwa what we call authority to deregister members ambao wako na hiyo nia. Na ile ile imekuwa ni mtu anatolewa kwa orodha kwa miaka kadhaa. Sasa tunataka ikuwe mtu anaweza tolewa maisha,
asiweze kurudi tena.
asiwahi kurudia.
Naam, asante sana. Waziri Gatuna, tuzungumzie swala la mipangilio ya barabara, maji na kadhalika, kwa sababu kwa bahati mbaya katika mipango ya miji utakuta mara nyingi kaunti zinaidhinisha ujenzi wa nyumba za kibiashara au nyumba za makazi, lakini cha mwisho ambacho kinakuja kupangiliwa utakuta ni barabara au huduma nyingine muhimu, maji, maji taka na kadhalika. Mpangilio mzuri kabisa ambao nyinyi mnapendekeza uweze kutekelezwa na wananchi wa sehemu ya Murang'a ni upi? Na je, mumefanya mikakati kwa mipangilio ya zamani, sehemu ambazo hazikuwa zinafikiwa barabara, mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnatekeleza uboreshaji wa barabara na upanuzi pia vile vile?
Asante sana Bwana Nimrod kwa swali hilo. Kwa upande wetu wa Murang'a, nilitaja tukianza kuwa kuna zile sehemu ambazo zilikuwa ni miji midogo na sasa imekuwa ni manispaa. Na katika kufanya kazi zingine kama kuongeza drainage ama kuongeza sewerage, mipango ambayo ina gharimu hela nyingi sana. Lakini muhimu ni kwamba kama ilikuwa katika mipango kwanza, ni rahisi kufuatilia hela kuweza kufanya hii mipango. Naweza kupatia example kama ya manispaa ya Kenol.
Ambapo kumekuwa na watu wengi sana wamekuwa na kwa muda kuja kuwa na sewerage. Kwa hivyo katika mipangilio yetu ambapo tulikuja tulipata kuwa kulikuwa na designs ambazo zilikuwa na pia ambazo zilikuwa zimetengwa kujaribu kuhakikisha sehemu hizi zimepata the right sewerage na pia kuvuta maji. Kwa hivyo mnakuja mnashirikiana na mashirika ambayo ni ya serikali kuu kuweza kupata hela na kuhakikisha hiyo mipango inawekwa na inaweza kukua ya kufana. Hapo pengine ni katika miji, mabarabara ni ya muhimu sana na barabara nzuri ndio wakazi waweze kuingia and for their own security na kuweza kufanya kila kitu.
Kutoka kwa rais
Kwa hivyo kuna hela kidogo katika kaunti tunajaribu kutenga, tunaita mipango ya smart cities, kujaribu kuongeza barabara katika zile town kubwa kubwa ambazo ziko. Ni sio kilomita nyingi sana, lakini kile kitu ambacho tunaweza kufanya ni wakati ambapo mmeweza kufanya mpango huu, kama mwaka uliopita tulifanya towns kama 7 hivi, mwaka huu kuna zingine kama 6 tunataka kuziongeza katika mpango huo. Wakati mnafanya mipango huu, mnapata zile bodies ambazo zinafanya kama Kenya Urban Roads, mnapata pesa ya kufanya maintenance ya hizo barabara. Kwa hivyo mnakuwa mmesonga mbele kidogo kuliko mahali mlikuwa, na pia ambazo zile zilikuwa mbaya sana mnaweza kuongeza mara.
hatua.
Kwa hivyo ni jambo ambalo mnafanya, nasema mkiendelea polepole progressively, sio kila mahali, lakini mnaweza kuifanya. Lakini pia kuna hela nyingi sana ambazo ziko katika serikali kuu. Tunafanya ile, tunakuwa na ushirika na wajumbe wetu, MPs, area MPs ambao wako pia na linkages kwa the other wanaitwa the bodies ambazo zinafanya unaweza kupanua hizi. Kwa hivyo mnafanya kiasi, lakini mnashirikiana ndio msipate mnapata wakati serikali ya kaunti inataka kufanya kitu kimoja na pia mjumbe amejaribu kufanya kitu kile tu. Kwa hivyo mnaenda mnakuwa na mawasiliano, mnaongea pamoja, ndio ile mipango yote mnafanya nyinyi mkifikisha hapa, pia hizo hela zingine zinakuja kuelekeza mahali hapo pengine. Kwa hivyo mnaweza kuwa mnashughulikia wananchi mkipanua zile resources mnaweza kupata zinafikia watu wengi zaidi.
Naam. Asante sana kwa hilo. Mhandisi, pengine tuzungumzie swala la upanuzi wa barabara na tutumie pia mfano wa Nairobi, kwa sababu kwa njia moja nyingine serikali ya kaunti ina umuhimu wake katika kuweza kupanga barabara za mijini na vile vile serikali ya kitaifa. Ukiangazia mpangilio wa maendeleo kwa ujumla, serikali ya tofauti kuu ina mipango yake tofauti na serikali ya kaunti. Tutumie mfano wa Nairobi Expressway na jinsi ilivyoanzishwa. Kukawa na tetesi za hapa na pale kiasi kwamba mpaka kufikia sasa ni barabara ambayo haijaweza kutumika kikamilifu. Moja, kutokana na utozaji wa ada ambao lazima utumie, na pili kwamba kuna pengine wengine ambao hawapati manufaa ya ile barabara ya moja kwa moja, isipokuwa tu mtu ambaye anatokea sehemu za Westlands ama anaelekea sehemu za Mombasa Road. Sasa tupe mtazamo wako kuhusiana na kuingiliana kwa shughuli kama hizi baina ya kaunti na vile vile serikali ya kitaifa. Najua mikakati kama hii pia imefanywa katika kaunti ya Mombasa ama inaendelea kwa sasa hivi. Mikakati kama hii pia vile vile imefanywa katika kaunti ya Kisumu katika mtazamo tu wa kupanua barabara. Sasa mwingiliano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti katika mpangilio huu wa barabara
Hii ni swala muhimu sana. Kwa maoni yangu ni muhimu serikali ya kitaifa na za kaunti zikuwe na uhusiano mzuri, kwa sababu tunaelewa scope ama vile wanafanya kazi zinaingiliana sehemu kadhaa, kama ni miundo misingi barabara, miundo msingi maji, miundo msingi maji taka, kwa sababu unapata kaunti moja iko na chemichemi ya maji for example, hiyo maji inafaa itumike kwa kaunti nyingine.
nyingine jirani,
Hii inamaanisha hii national government, serikali ya kitaifa lazima iingilie iweze kuwezesha hizi counties the infrastructure ama miundo msingi kusaidia kaunti zingine zenye pengine hazina hizo chemichemi kwa mfano. Na hii ni muhimu kwa sababu katiba imepea majukumu zingine counties, ilhali kuna zile majukumu ni za serikali ya kitaifa.
serikali ya kitaifa
Hii uhusiano itaonekana kama wataweza kutengeneza hata zile regional blocks ndio uweze kuwa na order development ama kudevelop kama kuna mpangilio. Hii ni muhimu kwa sababu tumeonelea serikali inashughulikia kama ni mabarabara. Kuna national trunk roads, kama ni county roads, hiyo ziko. Na uwezi kutengeneza barabara na una duplicate ama unafanya ile kazi national government inafaa kufanya ndio county government inafanya. Lazima kuwe mpangilio kutoka mpaka budgeting ama kutenga pesa. Na hii itakuwa muhimu kwa sababu tumeona miundo msingi inasaidia sana raia. Ukitengeneza miundo msingi kama barabara, kama reli, utaona pia sasa watu wameanza kukuja mahali kuna miundo msingi. Kama mahali hakuna miundo msingi, na tumeona sehemu kama kaskazini mashariki ya hii Kenya, population density iko kidogo, lakini tumeona Kenya imeanza kutengeneza barabara, inafupisha safari ya kutoka Isiolo kwenda Mandera, na hiyo inasaidia sana, inaleta pia usalama. Kwa hivyo hiyo uhusiano wa pamoja bila baina ya county government na national government ni muhimu, na kama shirika la wahandisi tumekuwa tunazungumzia national government. The other day tulikuwa na deputy president na tukamuomba atupee ruhusa kuingiliana na ile IBEC tuwapee mwongozo wa miundo msingi, na deputy president alituambia atatu invite na tunashukuru. Tunataka kuendelea kushinikiza county governments na national government huu mwingiliano uendelee ndio tuweze kudevelop, kwa sababu infrastructure, miundo msingi ni muhimu sana kwa sote. Utaona mtu atakufa kwa sababu hawezi pelekwa hospitali haraka. Shida ni nini? Barabara haiko.
Barabara mbovu.
Utaona maji taka inaanza kucause diarrhea ama kipindupindu na watu wanakufa kwa sababu hakuna miundo msingi. Kwa hivyo hii ni muhimu sana county government na national government ama serikali ya kitaifa kuweze kuwa na kusikizana na kumove hii agenda ya miundo msingi ni muhimu sana.
Asante sana. Bwana Kang'au, swali la kizushi pia. Pengine nipate maoni yako na vile vile Waziri Gatuna.
Okay.
Katika muundo msingi, katika sekta ya mipangilio hapa nchini, miji mingi, kaunti nyingi zimetatizika na jambo moja, sehemu ya kuweka maegesho ya magari ya uchukuzi wa umma. Utakuta ni sehemu ambalo limekuwa kero. Hapa Nairobi peke yake kuna sehemu ambazo nafikiri hata wenye magari binafsi ama hata wapita njia pengine huwa wanatatizika kwa sababu ya sehemu za kuegesha magari ya uchukuzi wa umma. Ukiangalia sehemu mkabala na railways hapa hapa jijini Nairobi, kuna sehemu ambayo ilitengewa kwa sababu ya kuwekeza magari, kuegesha ni radhi magari ya umma. Ile sehemu inayofahamika kama Green Park imeshindikana, na ni sehemu inajirudia katika kaunti nyingi.
Green Park kweli.
Kisa kimoja ni kwamba mara nyingi vituo hivi ama steni za basi ama matatu lazima ziwe katikati ya miji, na hilo limekuwa tatizo kubwa, na nafikiri Bwana Gatuna atanieleza. Sasa hivi tu tumeweza kusikiza taarifa kitambo kidogo kutoka kwa afisa anayesimamia masuala ya uchukuzi na mipango ya miji katika kaunti ya Kisumu, akielekeza kwamba wanaotumia matatu wasiegeshe magari yao ama kupakia watu kwenye vituo vya mafuta. Lakini tatizo kubwa limekuwa katika kutenga steni za magari ya umma, iwe ni matatu au mabasi. Kwa nini hilo ni changamoto ama donda sugu kwa kaunti tofauti hapa nchini?
Asante, asante Nimrod. Hiyo ni vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni. Wafanyi biashara wamefikia serikali. Ilikuwa mipangilio ingefanywa kitambo, lakini saa hii juu tuko kwa hiyo shida. Serikali iko na nguvu, na sisi kama ambao ni consultants ambao tuko kwa serikali, kuna vile tunaona maono yetu ambayo tunafaa tufanye hivi, lakini ule mfanyibiashara mwenye matatu kuna vile yeye biashara yake inakuanga vizuri akifanya hivi. Mtu wa tatu, ule abiria anatembea na gari, kuna abiria anatembea na gari, ako na virago, amebeba vitu, yeye pia anafaa aangaliwe. Sasa hiyo ecosystem yote shida imetokezea, hatuongeleshani kwa sababu wakubwa ama wale maofisa wa county wako na mipangilio ya efficiency ya transportation.
Maana nakumbuka wakati mmoja gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alikuwa amependekeza swala hilo, lakini akapata ushindani mkubwa sana hasa kutoka kwa naibu rais Rigathi Gachagua kwamba lazima tushauriane kama jamii ndiposa tuweze kujua.
Yes, kweli. Kweli. Ni kweli.
Sasa unakuta ile moja kwa moja inaingiliana na masuala ya mpangilio wa miji. Kwa hivyo inafika wakati gavana sasa hana tena nguvu au hana tena jukumu au hana tena mawazo ya kutekeleza miradi au mipangilio ya jiji kama alivyopanga yeye mwenyewe.
Juu vile tuko ndani tunaogelea, tuna kwa hiyo maji ndio tusibebwe. So hii ni shida ambayo tunafaa tuongeleshane, tupange juu tuko na shida saa hii. Pia tukiendelea vile tunaendelea, vizazi vijazo zitakuwa na shida. Kwa hivyo tunafaa na kitu ile ya maana kabisa ni inaitwa urban mass transport system. Kwa sababu hiyo badala ya watu 14 kuingia kwa gari ndogo, wengine ikikuwa na gari mingi inabeba watu wengi, itakuwa watu wote wataona waende na hiyo reli ama hizo bus za mass transport, na itakuwa kila unakumbuka KBS ya kitambo ilikuwa inatoka Kawangware inaingia town inavuka side ile ingine.
Inapunguza. BRT ingetekelezwa, je, ingekuwa na manufaa?
Hiyo pia BRT ni kitu inafaa itengenezwe. Ilianza kidogo, sijui kutoka shida ya pesa.
Acha tumsikize waziri kidogo.
Ni kweli.
Haya mambo ya matatu, na sisemi kwamba ati hawastahili kuwepo pale walipo. Kwa kifupi tu, je, unaohisi kwamba ni changamoto ambayo nyinyi pia imewashinda na ni kwamba hamwezi kukabiliana nayo kiasi kwamba inabidi basi muweze kutangamana nao vile walivyo?
Ningesema ni kweli ni changamoto sana sana ni yale maeneo ambayo yapo kwa saa hizi katika miji hayatoshi, na kuweza kujaribu kupanga watu waweze kuwa, hata ukitengeza maeneo mengine, sana sana biashara inafata mahali watu walipo. Kwa hivyo mahali unapata watu wanataka kuegeza ama wanataka kushukisha mastendi mahali watu walipo ama mahali watu watakuja kupata hii magari yao. Kwa hivyo katika mipangilio tunajaribu kidogo kuona kama tunaweza panua mahali ambapo wanapoenda, kutafuta maeneo mengine kidogo, hata kama ni kando tu kidogo ya mji, ili kuona kama mnaweza kufanya kupanua kidogo, kwa sababu unapata kuna wafanyabiashara ambao wapo saa hizi, kuna wengine wengi ambao wanaotaka kuja. Kwa hivyo kuweza kuhakikisha kila mtu anaweza kushughulikiwa, serikali za kaunti kama sisi Murang'a tunajaribu kutafuta maeneo kidogo ambayo tunaweza kufanya haya maeneo yakuwe makubwa kidogo, lakini zile vitu ambavyo watu wanavyotafuta labda ni soko kidogo iko pale. Kwa hivyo unahakikisha kuwa kama unasongesha eneo la stendi peke yake, maneno haya mengine ambayo watu wanahitaji, unahitaji kushughulikia pia yo iende pamoja.
Mengine pia lazima. Sawa. Ndilo swala nataka tuje tulizungumzie, maanake hili swala la uchukuzi wa umma linaleta athari nyingine ambayo lazima kuwe na soko karibu, na sijui desturi hiyo ilitokea wapi katika mipangilio ya miji kwamba panapotokea steni ya basi lazima patakuwa na soko karibu. Na je, hiyo ina athari gani kwenu nyinyi kama serikali za kaunti katika masuala ya mpangilio au hata katika masuala ya usorovea na usanifu ujenzi? Inalazimu nini kifanyike ili tuwe na soko zenye utaratibu lakini ambazo haziathiri mipangilio ya miji? Tutarejea tuzungumzie swala hilo. Mtazamaji, tunakwenda tena mapumzikoni, lakini tunaendelea na mazungumzo yetu baadaye. Hivi sasa ikiwa ni saa 6 mchana.